Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa watu wenye matatizo ya neva, viungo na uoni kukata tamaa juu ya mustakabali wa maisha yao. Kutokana na ukuaji wa teknolojia, watu hao kuna uwezekano wa kupona matatizo hayo kwa kutumia teknolojia ya neurolink. Hii ni Swahili Tech Hub na mimi ni Bakari Masudi. Leo nitazungumzia teknolojia itakayokuwezesha kudhibiti vifaa kama vile simu na kompyuta kwa kutumia akili yako. Neurolink ni kampuni inayoundwa na mwanzilishi wa SpaceX na Tesla, Elon Musk. Lengo kuu la neurolink ni kukuza teknolojia ambayo inaweza kuhusisha ubongo wa binadamu moja kwa moja na vifaa vya kompyuta au vifaa vingine vya teknolojia. Neurolink ilianzishwa na Elon Musk mnamo mwaka 2016. Musk alizindua neurolink baada ya kuvutiwa na uwezekano wa kuboresha uhusiano kati ya binadamu na teknolojia na kusaidia kushughulikia masuala ya afya ya akili na matatizo mengine ya neva. Aliona fursa katika kuchanganya maarifa ya uhandisi wa kielektroniki na sayansi ya neva ili kuunda teknolojia mpya ambayo inaweza kufikia malengo haya. Ingawa neurolink ilianzishwa mwaka 2016, habari zaidi juu ya shughuli zake zilianza kuonekana hadharani zaidi mwaka 2017. Mnamo Julai 2019, neurolink ilifanya uzinduzi wake wa kwanza wa hadhara ambapo ilizindua teknolojia yake ya hivi karibuni iliyokusudiwa kufanya mawasiliano ya moja kwa moja kati ya akili ya binadamu na kompyuta. Uzinduzi huu ulionyesha kifaa cha neurolink kilichoweza kuingizwa ndani ya ubongo kupitia upasuaji mdogo na kusoma shughuli za neva kwa usahihi. Kifaa chenye ukubwa wa sarafu kinachojulikana kama neurolink chip kitapandikizwa kwa njia ya upasuaji kwenye fuvu la kichwa cha mwanadamu na nyaya nyembamba sana kwenda kwenye ubongo kutengeneza mwingiliano kati ya kompyuta na ubongo kama inavyojulikana kwa Kiingereza Brain Computer Interface BCI. Brain Computer Interface BCI inaruhusu mawasiliano ya moja kwa moja kati ya ubongo wa binadamu na kompyuta au vifaa vingine vya kielektroniki. Chip hiyo itaweza kusajili shughuli zinazofanywa na ubongo, kuzituma kwenye vifaa kama vile simu za mkononi na kompyuta kupitia muunganisho wa kawaida wa Bluetooth. Bidhaa ya kwanza iitwayo Telepathy itawafanya watu kudhibiti simu zao au kompyuta kwa kufikiri tu, alisema mmiliki wa kampuni ya neurolink Elon Musk. Kupandikizwa kwa chipu hii katika sehemu ya ubongo wa binadamu kunaweza kuwawezesha watu kushinda matatizo ya neva, yaani neuron, kampuni hiyo ya neurolink ilisema. Najua kuna swali unajiuliza, je, neuron ama neva ni nini? Neurons au neva ni seli ambazo hutuma ujumbe kwenye mwili wako wote ili kuruhusu kufanya kazi kila kitu unachokifanya, kuanzia kupumua, kuzungumza, kula, kutembea hadi kufikiria, husimamiwa na neva. Ufanyaji kazi wa chipu hii itakayowekwa kwenye kichwa cha mwanadamu itakuwa inatafsiri vitendo ambavyo mwanadamu anavifanya. Ili kuelewa hili, kwanza tufahamu kuhusiana na mfumo wa neva jinsi unavyofanya kazi katika mwili wa binadamu, na hapa tutarudi kidogo kidato cha tatu katika somo la biology, hasa katika topic ya coordination, ambapo wengi muliacha hadi nafasi ya kuchora michoro lakini hamkuchora. Tuanze kwenye sehemu ya nje ya ubongo inayojulikana kama cerebral cortex. Hapa ndiyo sehemu ambayo mahesabu yako yote makubwa inafanyika na inafanya kazi nyingine mbalimbali kwenye mwili na ubongo wako. Sehemu ya mbele ni sehemu ambayo mudi na hisia hufanyiwa kazi. Sehemu ya nyuma inayojulikana kama occipital ndipo ambapo hisia kama vile kuona na kugusa hupokelewa, na sehemu ya kulia katikati ni motor cortex. Hii ndio sehemu ambayo neurolink itawekwa kwa sababu sehemu hii Inahusika moja kwa moja katika kutuma ishara za kimawasiliano kwenda kwenye misuli ili kusababisha harakati za kimwili. Wazo kuu hapa ni kuweka chip ndani ya ubongo wako ambayo itakuwa na nyaya zitakazomwezesha mtu kudhibiti kifaa kama vile kompyuta, ambapo itamwezesha kutumia bila hata kushika keyboard au mouse. Kwa watu ambao hawawezi kuchezesha mikono yao kutokana na matatizo mbalimbali, hii itakuwa ni habari njema kwao. Sio kila waya itawekwa kwenye ubongo wako. Wanasayansi na mainjinia wametengeneza waya 16 ambazo ni nyaya nyembamba kushinda hata nywele za mwanadamu, ambazo zitakuwa zinafanya kazi kutafsiri vitendo kama vile kunyanyua mkono, kuchezesha viungo, kupepesa macho na mambo mengine. Husimamiwa na neuron. Sasa jalia umevunjika uti wa mgongo na sehemu uliovunjika ndiyo hupeleka hisia ya kuchezesha mkono. Neva itaacha kufanya kazi ya kutuma mawasiliano kwamba mkono wako ucheze au kukamata kitu. Lakini tukitumia chip yenye waya hizi 16 itakuwa kama daraja la kielektroniki ambalo linatengeneza njia ya kusafirisha ujumbe kwenye mfumo wa neva, au inaweza kutuma ujumbe huo nje ya mwili na kutuma kwenye vifaa kama vile mkono bandia, robotic arm, na kufanya kazi sawa na mkono wako wa kawaida. Chip ambazo zimejaribiwa kwa wanyama aina ya nyani zimeundwa kutafsiri mawimbi yanayotolewa kwenye ubongo na kupeleka habari kwenye vifaa kupitia Bluetooth. Neurolink inatarajia kutumia chipu ndogo kutibu hali kama vile kupooza na upofu na kusaidia watu fulani walemavu kutumia kompyuta na teknolojia ya simu. Lengo la kampuni ni kuunganisha akili za binadamu na kompyuta ili kusaidia kukabiliana na changamoto za neva. BCI tayari zimeonyesha uwezo wa kuwasaidia watu binafsi kudhibiti teknolojia kwa mawazo yao, kuruhusu wagonjwa waliopooza kudhibiti mkono wa roboti au kusogeza kielekezi. Jaribio moja la hivi majuzi liliruhusu mtu kudhibiti mchezo wa video game kwa kutumia akili yake. Majaribio kama haya ya kupandikiza chipu hizo yamefanyika kwa wanyama aina ya nyani na nguruwe, ambapo kampuni hiyo ilichapisha video ikimwonyesha nyani akicheza moja ya video game kwa kutumia akili yake. Takriban wanyama 1500 ikiwa ni pamoja na nyani, nguruwe na kondoo wamefariki tangu kuanza kwa majaribio mwaka 2018 kulingana na makadirio ya kampuni yaliyopitiwa na Reuters. Sasa tujiulize, kuna faida gani za Neuralink kwa mwanadamu? Kwanza ni tiba za magonjwa ya ubongo. Neuralink inaweza kusaidia katika kutibu magonjwa ya ubongo kama vile Parkinson's na matatizo mengine ya kisaikolojia au kineurolojia. Kwa kuunganisha moja kwa moja na shughuli za ubongo, teknolojia hii inaweza kutoa njia bora za kuelewa na kutibu magonjwa haya, kurejesha hisia au uwezo uliopotea. Kwa watu ambao wamepoteza hisia au uwezo wa mwili kutokana na ajali au magonjwa, Neuralink inaweza kusaidia kurejesha au kuboresha hisia na uwezo wa mwili kwa kuunganisha sehemu za ubongo moja kwa moja na vifaa vya nje. Lakini pia uboreshaji wa uwezo wa akili. Kwa kuwa Neuralink inawezesha mawasiliano ya moja kwa moja kati ya ubongo na kompyuta, inaweza kusaidia katika kuongeza uwezo wa kiakili kwa kutoa ufikiaji bora wa habari, kusaidia katika utatuzi wa matatizo au hata kuboresha uwezo wa kumbukumbu. Neuralink inakabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinahitaji kutatuliwa ili kuhakikisha kuwa inatumika kwa njia yenye manufaa na ya maadili. Usalama wa data na faragha. Kuunganisha ubongo wa binadamu na vifaa vya nje kunaweza kusababisha wasiwasi mkubwa juu ya usalama wa data na faragha ya mtu. Kuna hatari ya habari za kibinafsi kuhusu mawazo, hisia au hata maelezo ya kibinafsi kutolewa au kuvuja kwa njia isiyofaa. Hatari ya kudukuliwa. Kwa kuwa Neuralink inahusisha kuunganisha vifaa vya teknolojia moja kwa moja na ubongo, kuna hatari ya mifumo hiyo kudukuliwa na watu wasio na nia njema. Hii inaweza kusababisha madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kudhibiti mawazo au hisia za mtu Kwa njia isiyo ya hiari, usawa wa upatikanaji, teknolojia kama Neurolink inaweza kusababisha pengo la upatikanaji ikiwa inakuwa ghali sana au inapatikana tu kwa watu wanaojiweza kiuchumi. Licha ya hayo yote, Neurolink inaweza kusaidia watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na kuona tena kwa watu waliokuwa na matatizo ya uoni, kupona matatizo ya kupooza kwa viungo au mwili na kuponyesha matatizo ya autism. Kwa ujumla, Neurolink inaahidi kubadilisha namna tunavyofikiria teknolojia ya mawasiliano kati ya binadamu na kompyuta. Ingawa hakuna masuala ya kimaadili na usalama ambayo yanahitaji kushughulikiwa, maendeleo ya Neurolink yanaweza kufungua milango kwa vipengele vipya vya utafiti wa matibabu. Kwa upande wako unayeniangalia, unalizungumziaje suala hili? Unakubaliana na jambo hili la kupandikizwa chip ili kupona matatizo ya neva yanayokukabili kwa sasa? Hii ni Swahili Tech Hub. Nikwambie usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.